Tunaomba ndugu Issa Mtemvu kwanza ajitokeze. Kama alitudanganya, aliwadanganya wananchi wa kata ya Kibamba, alienda kuuliza maswali bungeni na serikali ikajibu kwamba imetenga bajeti kwa ajili ya fidia. Inakuweje leo ndugu Issa Mtemvu anakuja kuambia wananchi kwamba hakuna fidia? Waandishi wa habari, naomba ifahamike kwamba mnamo mwezi wa 10 mwaka jana, wananchi wa jimbo la Kibamba, kata Kibamba, maeneo ya njia panda ya shule na kuendelea kwenda Mpiji Magoe, waliweza kuletewa notisi juu ya habari ya kuondoa nyumba zao kwa ajili ya kupisha ujenzi wa barabara ambao utawekwa kwa kiwango cha lami. Na ndugu zangu waandishi wa habari, labda mimi niwakumbushe kidogo, na kwa sababu nimekuwa ni diwani wa kata Kibamba 2015 hadi 2020. Taarifa ambazo ninazo ni kwamba barabara hii ambayo wananchi wameweza kupewa notisi, hii ni barabara ambayo miaka ya nyuma ni barabara ambayo ilikuwa iko chini ya halmashauri ya Kinondoni, na hata wazee wetu ambao ni wenyeji wa maeneo yale, lakini hata ndugu Issa Mtemvu ambaye kwa sasa ni mbunge wa jimbo la Kibamba, kipindi cha 2010 kwenda 2015 alikuwa pia diwani wa kata hiyo. Kwa hiyo ifahamike kwamba barabara hii ambayo wananchi wameweza kupewa notisi ya kubomolewa nyumba zao, ifahamike kwamba barabara hii ilikuwa iko chini ya halmashauri ya Kinondoni, na baadaye baadhi ya barabara za jimbo la Kibamba ziliweza kupandishwa hadhi kwenda serikali kuu, kwa sababu kipindi hicho cha nyuma halmashauri zilikuwa hazina uwezo wa kuhudumia barabara hasa ambazo ni kubwa. Kwa hiyo hata kipindi ambacho Mheshimiwa John John Mnyika akiwa mbunge wa jimbo la Ubungo ambalo liliweza kuunganisha jimbo la Kibamba pamoja na jimbo la Ubungo, ifahamike kwamba pia ni mojawapo ambayo aliweza kupambania barabara hizi ili ziweze kupandishwa hadhi, na mfano wa barabara hizo ni barabara ya kutoka Malamba Mawili kwenda Kinyerezi, barabara ya kutoka Mbezi kwenda Mbezi Beach pamoja na barabara nyingine. Sasa jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba serikali imeamua kuleta notisi na kuambia wananchi waweze kubomoa nyumba zao kwa ajili ya kupisha ujenzi. Na mimi niseme hivi, hawa wananchi si kwamba wanakataa maendeleo. Wananchi na sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Kibamba tunaunga kabisa maendeleo, lakini hawa wananchi wanapaswa kulipwa fidia. Ndugu zangu waandishi wa habari, TANROADS waliweza kuweka mawe yao ya mipaka mwaka 2007. Lakini wakati TANROADS wanaweka mawe mwaka 2007, ikumbukwe kwamba katika eneo hilo kuna wananchi wako zaidi ya miaka 40, wako wananchi waliokuwepo zaidi ya miaka 30, wako wananchi waliokuwepo zaidi ya miaka 50 wakiishi katika maeneo hayo. Kwa hiyo hata TANROADS walipokuja kuweka mawe mwaka 2007 walikuta kuna nyumba ambazo zimeshajengwa na walipiga picha kwa ajili ya kumbukumbu, na wakawaambia wananchi na kuwamaanisha wananchi kwamba watalipa fidia zile nyumba ambazo wamezikuta ambazo zimejengwa kipindi wakati wanaweka mawe mwaka 2007. Na ninayo imani kubwa kabisa kwamba TANROADS taarifa hizi wanazo ofisini kwao, lakini ukienda kata ya Kibamba kwa watumishi ambao wamekuwa ni watendaji wa kipindi cha 2007 mpaka 2012, taarifa hizo zinafahamika kwamba barabara ile ilikuwa ikihudumiwa na halmashauri ya Kinondoni na baadaye ilipandishwa hadhi ikaanza kuhudumiwa na serikali kuu kwa maana TANROADS. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, na mimi kwa niaba ya chama na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kibamba tunaomba serikali iweze kuwalipa fidia, kwa sababu wananchi hawa wapo katika maeneo ambayo ni sahihi. Kipindi hicho hawa wananchi waliweza kulipa kodi za majengo, lakini pia waliweza kulipa tozo mbalimbali kupitia leseni zao za biashara. Na kama serikali iliona kwamba wananchi hawa walikuwa hawapo katika maeneo ambayo sio sahihi, kwa nini hawakutoa taarifa toka mapema? Ndugu zangu waandishi wa habari, lakini naomba niwarejeshe nyuma kidogo. Mwaka jana mwezi wa 11 mwaka 2021, ndugu Issa Mtemvu akiwa bungeni aliweza kupata nafasi ya kumuuliza maswali naibu waziri wa ujenzi juu ya habari ya wananchi kubomolewa, lakini juu ya pia ya habari ya kulipa fidia. Sasa naomba tusikilize video clip ambayo ndugu Issa Mtemvu akiwa bungeni alipouliza maswali juu ya kuhusu fidia na juu ya kuhusu ujenzi ambao utakaoweza kuendelea kwenye kata ya Kibamba kuanzia njia panda ya shule.
Mheshimiwa Spika, kwa umuhimu barabara hizi pamoja na kuondoa msongamano sehemu ya pembezoni mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia zitasaidia kufungua uchumi wa wananchi wa pembezoni. Aidha, barabara hizi Mheshimiwa Spika zilipata baraka za hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli na kuzitamani zijengwe kwa haraka na udharura. Je, serikali sasa haioni inayo kila sababu kukamilisha barabara hizi katika mwaka wa fedha 22/23? B, kwa kuwa kilomita zilizotajwa 33.7 ina sehemu ya kilomita 1 ya barabara ya njia panda ya shule na wanahitaji fidia. Je, serikali imejipanga vipi kulipa fidia wananchi hawa?
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali. Mheshimiwa Msongwe.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu, mbunge wa Kibamba, kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa rais, aliahidi kwamba barabara za jimbo la Kibamba angetamani zijengwe zote kwa kiwango cha lami. Na mimi nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ahadi za viongozi wa kitaifa zote tunazichukulia kwa umuhimu mkubwa sana, na ndio maana hata akienda kwenye kitabu chetu cha bajeti tumetenga tayari fedha kwa ajili ya kuanza upembuzi, kwa sababu barabara zote zilizotajwa katika jimbo lake ni za vumbi. Kwa hiyo lazima, hatuwezi tukaruka hatua, lazima tutafanya usanifu, tutafanya upembuzi yakinifu na usanifu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge awe na hakika kwamba tunatambua pia zitafungua uchumi wa jimbo, lakini pia kurahisisha mawasiliano. Lakini swali la pili, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa kawaida barabara zote zinavyojengwa tutahakikisha kwamba hiyo fidia aliyoitaja tunailipa kabla ya ujenzi, na kama kuna changamoto zaidi ya hii ambayo tunafahamu ya kuilipa kwa kawaida, basi nimwombe Mheshimiwa mbunge tuweze kuona naye kwa ajili ya kupata maelezo zaidi. Asante Mheshimiwa Spika.
Naibu waziri wa ujenzi alitoa majibu kama ambayo tumeyasikia. Lakini jambo la kusikitisha, wiki mbili zilizopita ndugu Issa Mtemvu alifanya mkutano wa wananchi njia panda ya shule Kibamba. Akawaambia wananchi wa Kibamba kwamba maeneo ambayo walikuwa wakiishi si sahihi na serikali haiko tayari kulipa fidia. Sasa najiuliza kama ndugu Issa Mtemvu akiwa bungeni aliuliza maswali kama ambavyo tulivyosikia, maana yake ni kwamba alikuwa anatambua fika wananchi wa Kibamba wa eneo hilo walikuwa hapo kwenye maeneo sahihi, na ndio maana akiwa yeye kama mwakilishi wa wananchi bungeni aliuliza maswali ya habari ya kulipa fidia. Lakini tumeona majibu ya naibu waziri mkuu, ya naibu waziri wa ujenzi, anazungumza, anasema kwamba serikali imeweka bajeti, imetenga bajeti ya kuwalipa wananchi wa kata ya Kibamba ambao watakaoathirika kwenye uwekaji wa barabara ya lami. Lakini swali jingine la kujiuliza, Swali la pili, ukisikiliza taarifa ya Issa Mtemvu bungeni, anasema kiasi umbali wa barabara ambao utawekwa lami ni kilomita 1. Sasa wananchi wametoa notice kwamba ni kilomita 2. Sisi kama chama jimbo la Kibamba tunaomba ndugu Issa Mtemvu kwanza ajitokeze. Kama alitudanganya, aliwadanganya wananchi wa kata ya Kibamba, alienda kuuliza maswali bungeni na serikali ikajibu kwamba imetenga bajeti kwa ajili ya fidia. Inakuweje leo ndugu Issa Mtemvu anakuja kuambia wananchi kwamba hakuna fidia? Sasa tunakuwa na mashaka makubwa sana kwamba serikali imetenga bajeti na tumesikia majibu, lakini hapo hapo inakuja inasema kwamba wananchi hawa hawalipwi fidia. Ndugu zangu waandishi wa habari, ifahamike kwamba wananchi wa kata Kibamba wanastahili kulipwa fidia kwa sababu maeneo waliopo ilikuwa ni sahihi na hii inafahamika, na barabara ambazo zilikuwa ziko chini ya halmashauri na baadaye zikipandishwa hadhi, moja ya sheria za serikali ni kwamba lazima serikali kuu ilipe fidia. Lakini wakumbushe pia, mwaka jana miaka 60 ya uhuru, Waziri Lukuvi ambaye ni waziri, alikuwa waziri wa ardhi, alizungumza kwenye vyombo vya habari akasema kwamba mwananchi yoyote ambaye eneo lake litachukuliwa na serikali lazima waweze kulipwa fidia. Kwa sasa serikali tunashindwa kuelewa kwamba iko upande upi. Inasema imeweka bajeti ya fidia, leo tunaambiwa kwamba wananchi hawa hawana fidia. Na ndugu zangu, wale wananchi wako wakina mama ambao ni watu wazima, ambao ni wabibi, wako wazee ambao ni watu wazima. Maana yake hatujui watakwenda wapi. Sisi tunaiomba serikali iweze kulipa fidia eneo lile la Kibamba njia ya panda ya shule mpaka Mpiji Magoe, kwa sababu tunachoamini kwamba ilishatuaminisha na kutuambia kwamba bajeti ipo imetengwa, bajeti ipo imetengwa kwa kauli zao wao wenyewe kwamba bajeti ipo imetengwa. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kuwalipa fidia wananchi wa kata ya Kibamba. Lakini naamini kwamba tunaye rais ambaye tunaamini kwamba ni mama, na ile barabara wako wakina mama ambao ni watu wazima, ambao ni wakongwe, ambao ni wabibi. Hebu niombe mama yetu Mheshimiwa Rais Samia aliangalia jambo hili juu ya habari ya kulipaji wa fidia wa hii barabara ya Kibamba njia ya panda shule na kuendelea. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, hivi ninavyozungumza walipewa notice mpaka tarehe 22 mwisho. Lakini naamini kwa mazungumzo haya na serikali hii, na kwa sababu ishatenga bajeti, naamini kwamba itakwenda kutoa fidia. Lakini malizie na kwamba kwa sababu pia nimezungumzia habari ya barabara ndani ya jimbo la Kibamba, barabara zimekuwa ni mbovu sana. Kwa hiyo niombe viongozi wenye mamlaka waweze kushughulikia zile barabara ili ziweze kupitika kwenye maeneo yao.